Kajala, mambo. Mambo.
Poa.
Upendeza.
Asante.
Mzima.
Mzima.
Upo na Maizumo. Hebu niambie vitu vitatu ambavyo unavipenda kwa Maizumo.
Mai ni mdogo lakini anafanya kazi yake vizuri. Mai nishamshuhudia mimi ana shoot. Yaani ni mtoto ambaye ukimwelezea fanya hiki, yani ni anashika haraka anafanya. Kwa hiyo Mungu amjalie afike mbali. Yeah.
Haukutamani siku moja Paula naye aje ashiriki kwenye filamu labda?
Hapana. Yeye mwenyewe hayuko interested.
Wewe kitu gani yupo interest nacho sana?
Eh?
Kitu gani yuko interest nacho sana?
Ana mambo yake mwenyewe ambayo yuko nayo interested, yeah.
Okay, ulitupostia kwenye Instagram kuhusiana na ujio wa nitaje yes, reality show. Tukaona kimya. Lini nakuja hii?
No, tulitoa zile kuonyesha kwamba yani hicho kitu kipo, kwa hiyo soon mtaona itaruka sehemu gani na wapi saa ngapi na kila kitu.
Okay.
Yeah.
Inakuwa inahusisha maisha yenu yote kwa ujumla.
Yeah.
Naomba tuibie siri kuhusiana na reality show kwa huyu ambaye atuangalia sasa hivi ajue kuna kitu gani ambacho special Kajala ametokea ndani.
Siwezi kuongelea. Yeah.
Pendeza sana.
Siku ambayo inazinduliwa ndo nadhani mtapata chance ya kujua kila kitu. Yeah.
Tutegemee mwaka huu.
Yeah. Ni mwaka huu.
Najua kuna watu bado wanatamani sana ujio wa reality show yako kwa sababu wanaamini kuna vitu vingi vimetokea na of course kuna vitu vya kujifunza kupitia Kajala, kwa sababu Kajala yule ambaye anamuona kwenye mitandao labda kwenye reality show ataonyesha ye Kajala ni mtu wa aina gani.
Madhumuni makubwa ya kufanya hivyo, kwa sababu siwezi kumfuata kila mtu kumuelezea, yani kumwambia hiki sawa, hiki sio sawa. Ndio maana nataka kuonyesha kila kitu, kwa hiyo kila mtu atapata kuona kwa kupitia ukweli ambao tuna upo. Kwa hiyo siwezi ku explain kwa kila mtu kitu gani kimetokea au kitu gani kinatokea au vipi. Kwa hiyo mimi ndio maana nataka watu wote waone kila kitu. Yeah.
Kajala ni mama wa aina gani?
Jamani, mimi ni mama bora.
Mama bora. How do you feel kuona watu wanakuongelea tofauti ya vile ambavyo wewe unajijua labda?
Mimi hata hainisumbui kwa sababu kila mtu na anavyowaza. Kwa hiyo wewe huwezi kumlazimisha mtu akuwaze wewe yeye anavyofikiria. Kwa hiyo atakaponiwaza ndio hivyo hivyo. Lakini mimi najijua naishije, ni mama wa aina gani, nafanya nini, imradi na play part yangu vizuri kama mama, basi hata hivyo vingine hata vinisumbui. Yeah.
Kuna ambacho kinakusumbua hasa zile comment. Unajua kwa mtu wa kawaida akiona maneno, kwa sababu naona watu wengine wakiongelewa sana ni bora, wanasema bora mtu akupige bao maumivu yataisha, lakini si maneno ya watu hayakuumiza ya maneno.
Kuna muda kama binadamu kuna vitu ambavyo vinaweza vikaongelewa ukaona kabisa yani hiki sio sawa, lakini utafanya nini? Huwezi kwenda kuanza kumfuata mtu au kuanza kubishana naye kumwambia hiki sio sawa, hiki sawa. Inabidi unapokea, maisha yanaendelea, unashukuru Mungu. Yeah.
Kajala siku hizi unafanya sana mazoezi mwenzetu. Kunani?
Mimi nafanya mazoezi yani miaka yote. Sema yani kwa sababu na post ndio maana mnaona, lakini mimi nafanya mazoezi siku zote. Napenda tu kufanya mazoezi.
So Kajala anatafuta figa fulani hivi.
Hiyo figa tayari ninayo sana, itafuta nini? No, mna nini? Napenda kufanya mazoezi kwa ajili tu ya afya, kujikinga na magonjwa, mapresha, manini. Tunakula machips kila siku, mavitu gani. So hivyo.
Huwa tumuoni Paula akienda naye gym, yeye mwili wake umemtosheleza.
Hapendi kufanya mazoezi.
Na mnakula machips au mshauri mtoto kwenda gym kweli?
Inatosha, next time.
Okay, la kumalizia, upo kwenye mahusiano?
Next time.
Anyways, baadhi ya watu wanahoji kuhusiana na tattoo. Kajala anafuta lini tattoo au pale ambako amechora tattoo atachora kitu gani labda?
Hao watu nao hawastaki kupanga maisha ya watu jamani. Kama nilivyochora kwani niliwaambia nitachora? Kwa hiyo hata nikifuta sitawaambia kama naenda kufuta, wataona tu nimefuta. Kwa hiyo ya.
Waliona upande wa pili watu wameongezea nyingine, ndio maana wakawa wanauliza labda huyu naye Kajala, na wanasubiria kwa hamu sana.
Basi wasubirie wataona.
Okay.
Haya.
Si tuenda kuongezea. Niliona utasema ulisema wewe utachora hoho.
Ikiwezekana pia, hamna shida.
Okay. Anyways, mimi nikushukuru kwa time yako.
Haya.
Kabla sijaondoka lakini naomba nimsalimie Mai. Mai, mambo?
Poa, shikamoo.
Marahaba, mzima.
Mzima.
Upo na nani?
Na anti.
Anti nani?
Anti Kajala.
Anti Kajala. Unampenda Anti Kajala?
Eh?
Unampenda Anti Kajala?
Ndio.
Kitu gani unakipenda kwa Anti Kajala?
Kwa sababu mrembo.
Kwa sababu?
Mrembo.
Usiniambie Anti Kajala mrembo.
Ndio.
Okay. Na Natamani siku moja uje kama uwe kama yeye.
Ndio.
Okay, kitu gani kinakuvutia sana kwa Auntie Kajala ukiacha urembo wake?
Kuigiza. Kuigiza.
Kuigiza.
Ndio.
Okay, unapenda sana.
Ndio.
Haya, nikuache mwaya eh? Uenjoy na auntie mrembo mrembo eh?
Haya.
Haya.
Irene Uwoya, tunakuomba huko ulipo. Usompenda kaja hapa. Usompenda kaja, usompenda kaja. Usompenda kaja, naomba hapa. Tafadhali
Sasa
Flavian Matata. Okay, Flavian yupo. Flavian akijola leo, akijola.
haunengepi.
Flavian akijola leo. Penda. Irene Uwoya, tunakuomba huko ulipo. Mama yake na Krish. Jackie Wolper. Kazi tarumbeta. Tarumbeta lodiamo hiyo. Na amani twende. Na amani. Okay. Sawa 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 sawa. Twende kazi shishi fudi. Shishi twende, shishi twende. Shishi twende. Okay. Mkote. Irene Uwoya kama Irene. Jamani, Irene kama Irene.
Jitu la miraba saba, jitu lenye fedha nyingi.
Jini kama jini. Hebu Irene. Wasalimie kidogo watu ambao wamekuja kwenye miti wa star ndani ya Sabasaba, ikiwa ni Sabasaba yenyewe. Karibu sana Irene, karibu sana jini.
Jini Irene Uwoya, mtu wa fedha nyingi.
Mambo vipi? Karibuni sana, tunawapenda sana.
Weka kigoma kidogo.
Anahusu Irene, Irene anahusu. Haya. Irene ana mguu mzuri. Ana mguu amevaa labda nimemlazimisha, ana mguu anachapia, anamuuma mguu. Sawa Irene, tumekupa itifaki imezingatiwa. Naomba sasa mama yake Paula Kajala binti Masanja anakuja. Kajala twende, Kajala, Kajala twende, Kajala twende, Kajala. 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 Okay. Kajala. Kajala, njoo salimia watu hapa. Njoo salimia watu Kajala.
Unataka nini? Mambo zenu. Tunafurahi sana kuwaona, mmekuja kwa wingi, mnaonyesha jinsi gani mnatupenda. Tunawapenda pia.
Okay, huyo ni Kajala binti Masanja sasa. Okay. Aha. Mama Kuki, Auntie Ezekiel, karibu.
Mambo zenu wazima? Sasa basi, mimi sina hata maneno mengi kiukweli. Kwanza nimefurahi sana, mmetusapoti, mmekuja kwa wingi. Hamnioni? Oh, nitoe miwani, haina neno. Sasa mimi nadhani kumbuka, yani tumeshaongea sana, tumekaa hapa juu sana. Sasa hivi sisi na kigoma chetu tutashuka huko chini, ambao wanataka kwenda na sisi tutaenda nao, tutazunguka na Kigoma alafu tutarudi tena hapa, au sio? Basi sawa.
Sawa, sawa. Naomba sasa Mama.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapo.